Yaani jinsi unavyoniona, yani moyo wangu jinsi unavyoumia kuhusu maisha mnayonipelekesha wewe na mama yako humu ndani, sikufichi. Nimechoka na maisha ya mama yako humu ndani. Mama yako ni mchawi.
Mboki, hapo ndo unapokosea wewe. Kumbuka wewe ni mamangu mzazi na sio mtu baki. Ukiongea kwa namna hiyo unakuwa unakosea. Kumbuka, yani bila yeye mimi usingenifahamu. Sasa unapozungumza vibaya mimi najisikia vibaya kwa kweli. Mboki unanikosea sana.
Mama yako ana watoto wangapi? Mbona kwenda kukaa sehemu nyingine? Kaja kuishi hapa kwangu. Eh? Na sasa usichokijua, mimba zote zinazoharibika ni mama yako ndio ananifanyia hivi. Nimechoka. Mama yako piloti, mama yako wizard.
Mboki, wewe unashigina ambacho mimi naweza kuniambia mimi nikakuelewa?
Bibi, hebu jitahidi kunywa dawa kwa sababu ndo uzima wako bibi yangu, sawa?
Mjukuu wangu,
Mm.
nenda pale ndani nyuma ya mlango, niletee, kuna pochi iko pale.
Pochi?
Chumbani kwangu ukiingia nyuma ya mlango.
Bibi.
Mjukuu wangu, nakutuma peleke pochi hii
Alafu kwa nini nikikueleza ukweli kuhusu mama yako unamtetea sana?
Shida au unathibitisha kwamba mamangu mimi ni mchawi ama pairoti? Unaongea tu unalopoka tu, una sababu zote za msingi.
Sasa nisikilize. Humu natoka leo. Nikirudi mama yako sitaki nimkute. Yaani hiyo utaki usitake. Naondoka. Nikirudi mama yako sitaki nimkute. Aende kukaa kwa watoto wake wengine. Kwani lazima ng'ang'anie hapa hapa? Kunipenda hanipendi. Kwangu anataka kuishi. Mimi sitaki. Imefika mwisho sasa. Yaani nakulea wewe, namlea mama yako, alafu bado ananichukia. Mimba zangu anazitoa. Nimechoka. Imefika mwisho.
kwa Binyau. Naomba uwe makini sana, usimpe mtu yoyote mpaka umfikishie Binyau. Hata kama utakutana na mtu yoyote, usimkabidhi pochi hii. Naomba mfikishie Binyau pochi hili. Pochi hii mjukuu wangu ina thamani kubwa kuliko maisha yangu. Naomba ukaifikishe na urudi haraka.
Sawa bibi, acha mimi niende uliponiagiza, lakini nakuahidi nitarudi mapema sana.
Mjukuu wangu, narudia tena, pochi hiyo ina thamani kuliko mimi maisha yangu yaliyobaki. Naomba ukaifikishe kwa haraka. Peleka mjukuu wangu.
Hivi wewe unajifahamu kweli?
Kwa nini?
Naona hujielewi wala hujitambui. Wewe ni mtoto wa kiume, hutakiwi kuishi hivyo. Unajua kama ugomvi wenu mimi nimeusikia mwanzo mwisho, mlivyokuwa mnajibishana na mwanamke wako kule ndani. Yaani mwanamke wako akusubutu kukwambia we mama yako mchawi, na we upo tu, wala huoni kama ni ajabu. Mimi ningekuwa mchawi ungefikia hapo mpaka yeye aishi na wewe leo?
Mama, si unajua tena wanawake waga kuna kipindi wanaamka wako sawa kabisa. Wakishavugwa na michezo yao tena huko wanakuwa tu wanalopoka lopoka. Lakini haina shida. Mimi nitaongea naye, nadhani itaisha tu jambo mama.
Yaani unachukulia kiurahisi kabisa. Tutalimaliza tu mama, tutalimaliza tu.
Habari yako?
Salama.
Naitwa Nyau. Bila shaka nazungumza na Fiza. Mamangu ameniagiza. Bila shaka huo ni mzigo wake.
Umejuaje kama mimi napita njia hii?
Wewe kuwa na amani kabisa. Bibi yako si mgonjwa. Mimi yote nafahamu, na ndio maana nikakwambia kuwa mamangu ameniagiza kwako. Kwa hiyo nipe tu nimpelekee.
We kweli kweli ni mtoto ndiye kuzaa mimi? Sasa basi, kwa haya yaliyotokea asubuhi, maamuzi yangu, yule mwanamke sitaki kumuona tena hapa nyumbani kwako. Nataka aondoke. Hawezi kukaa anatamka maneno ya kijinga, halafu wewe upo tu, mwanamke anakuendesha anavyotaka yeye.
Sawa, nimekuelewa, lakini imekuwa mapema mno. Kuondoka taondoka, lakini kuna vitu vifahamu hapa kati. Kwa hiyo ni ngumu yeye kuondoka hapa.
Ni ngumu kumfukuza, basi utamfukuza. Yaani sitaki kujua chochote kile. Ninachotaka aondoke. Ni maamuzi yangu ya mwisho. Sitaki kabisa nimuone.
Na kusisitiza tena, usimpe mtu yoyote.
Kwani una mashaka na mimi?
Usijali, nitaufikisha mwenyewe. Asante.
Kwema.
Kwema, sijui wewe.
Safi tu, mzima kweli?
Wa afya kabisa. Ah, muona kwetu.
Wewe acha tu. Bibi yangu anaumwa sana. Yaani hali yake haipo sawa kabisa. Ana hali mbaya. Na nimemwacha peke yake. Ni kwa sababu ameniagiza mzigo unipeleke kwa Binyao.
Unaijua bili ya maji? Unaijua hii bili ya maji? Ama unajisikia tu kuyachezea haya maji? Eti alafu unamwambia mwanao aniache mimi. Mwanao uwezo wa kuniacha mimi hana. Labda mimi niamue kumwacha mwanao. Unanisonya mimi?
Ah, kwa huo mzigo Binyao. Basi sawa. Mimi nafikiri mzigo ungenipa ili nikusaidie nimpelekee, kwa sababu kama ulivyosema bibi mwache peke yake nyumbani. Kwa wacha nikusaidie ili mfikishe nyumbani salama.
Sawa. Haina shida.
Usinipe mtu yoyote mpaka umfikishie Binyao.
Ila basi ni vyema zaidi nikaufikisha mwenyewe mzigo.
Sasa unaenda kwa mama huo? Nitaufikisha. Mimi nafikiri hapa ni sehemu sahihi.
Bibi aliniambia nisimkabidhi mtu yoyote huu mzigo. Kwa hiyo ni vyema zaidi mimi niende mwenyewe pale nikampe huu mzigo.
Sawa.
Ah, sawa, twende basi.
Huko unaenda wapi?
Si kwenu huku juu.
Kweli muda mrefu hujafika kwetu. Hii si njia kwetu.
Wewe unaweza kunisonya mimi? Yaani leo acha nikuonyeshe kazi. Niache na wewe. Nilikwambia nini kuhusu mama yako? Sasa huyu bibi ipo siku utaikuta maiti ndani. Yaani nahakikisha mpaka namuua. Nilishakwambia naondoka kazini, nikirudi sitaki kumkuta. Namkuta afa anachezea mimaji tu hapa.
Unaenda wapi?
Ha? Ni swali gani la kipuuzi unaniuliza hilo? Wewe huoni kinachoendelea?
Yanakuhusu yale wewe?
Unasemaje? Kumbuka kwamba yule ni kama mama yangu. Na kitendo anachofanyiwa pale ni kitendo cha kinyama. Naomba niache.
Hebu kaa hapo. Kwako yanakushinda. Eti naomba uniache. Sasa unisikilize. Ukiona kwa mwenzio kunaungua, kwako kunateketea. Si unaelewa vizuri? Ule mchezo mdogo sana. Mchezo mkubwa nitaonyesha hapo, tukambe kwenye nyumba yetu mimi na wewe. Mama yako nitamfanyia show ya ajabu ile ndogo. Shangaa hivyo hivyo.
Chako tumeacha pale chini.
Usiniambie ndo nishapotea.
Shukuru Mungu mnikuta niko hapa.
Muda mrefu.
Ni kweli muda mrefu hujafika huku. Njia nyumbani iko pale. Umeacha pale?
Ah, tuondoke.
Hapana. Kwa muda mwingine, ila kwa sasa niko busy kidogo.
Ah, sawa basi nikuache. Mimi kajua tutaongozana.
Hapana, wewe tangulia, mimi nitafika nyumbani.
Ah, poa.
Pole sana mama. Binafsi naona maumivu unayopitia. Sihitaji hata kuhalisiwa na mtu yoyote. Nashindwa hata nikusaidie vipi. Nashindwa.
Heri yako wewe unayeona maumivu ninayoyapitia. Ukweli unaiona thamani ya mama, lakini sio kizazi changu.
Najua mama.
Kijana wangu hanielewi, kila ninachomwambia hanielewi. Hatimaye leo tazama ndivyozalilishwa mtu mzima. Sama na yeye.
Inatosha. Inatosha mama. Kwa sisi tunaojua uchungu wa mama na tunajihisi kabisa. Sijui nizungumze nini mama. Ninapomuona kijana mwenzangu hajui thamani ya mama, binafsi naumia. Naumia sana. Ila nikutoe wasiwasi mamangu.
Mbona huko ndo nilipotokea? Huyu alinidanganya. Hapana, sio huko. Ngoja kwanza nirudi huko huko